Pengine uko mahali hapa wamekutumia roho ya mauti, pengine umekanyaga madawa, pengine umekanyaga uchawi. Rabakata, komandi moto kila mahali moto. Ay. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Wewe toka, wewe toka, wewe toka, shika moto, shika moto, toka, toka, toka na ukoo, toka na familia, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Na safari hapa polepole, na safari hapa polepole. Malaika wako mahali hapa, malaika wako mahali hapa. Nasema toka, nasema moto, nasema toka. I command fire, fire. Rabakatayaba, I receive, I receive, I receive. Napokea maradufu, napokea hata ya moyo wangu, napokea, napokea chochote kile unachotamka baba yangu, napokea. I receive, I receive, napokea zaidi na zaidi, napokea. Nyosha mikono, nyosha mikono, sema napokea, sema napokea. Fanya kwa imani zinakuja, fanya kwa imani zinakuja, fanya kwa imani zinakuja. Sema napokea, sema napokea.
Pokea upendeleo.
Napokea Baba.
Let you be favored wherever you are. Wherever you go, be favored.
Oh yes.
I declare favor on you.
Oh yes.
Favor. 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 Upendeleo. Upendeleo. Wakati wa kupendelewa. Wakati wa kupendelewa. Favor wa kupendelewa. Watu wenye heshima. Wa kupendelewa. Watu wa kupendelewa. Watu wa kupendelewa. Watu wa kupendelewa. Upendeleo. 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 Favor. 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 Naona malaika wanaingiza. Wanaleta favor. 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 Favor.
Napokea, napokea, napokea. I receive, I receive. Nyosha mikono yako, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii.
Amenitendea, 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 ananibariki. Nitamshukuru, nitamshukuru, ananibariki. Amenitendea, amenitendea.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 8, na neno la Mungu linasema, ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Ndio. Neno la Mungu linasema ikawa furaha kuu. Kwa nini watu walifurahi?
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapa kwanza alikuwa akifanya uchawi.
Anzia saba, anzia saba, anzia saba.
Mstari 7, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi.
8:7. Anzia mstari wa 6.
Mstari wa 6,
8:6, yes. Tupate concept vizuri,
na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo,
Yaliyosema na Filipo. Filipo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya.
Aliyemjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa maajabu Filipo aliyofanya alikuwa anaongea na watu wakapotea hapa hapo, alafu akajikuta yuko kwenye kisiwa kingine. Yaani niko hapa, alafu anaenda Dar es Salaam na Uhuru. Miongoni jinsi Filipo alivyokuwa akitembea na Mungu. Haleluya. Huyo mtu wa msomo unawashangaa mtu kuangalia ukaanguka. Unashangaa macho. Filipo aliama mzima mzima. Haleluya. Na Filipo mtu wa Mungu alikuwa amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu sio siasa. Haleluya. Alivyoenda kwenye makutano, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akahubiri habari njema, watu wakafunguliwa. Hebu tusikie neno linalosema
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosomwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya
Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya Filipo mtu wa nani?
wa Mungu.
Hey, haleluya. Enzi hizi zimepitwa wakati wa kuhubiri maneno. Kila mtu anajua kuhubiri. Tunataka utuambie, ututendee kile ulichokihubiri. Haleluya. Kila mtu anaweza kuhubiri, lakini tunataka kile ulichokihubiri kifanyike kama Filipo. Haleluya. Filipo akafanyaje?
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao.
Filipo alipofika kwenye makutano, mapepo machafu. Kuna level Mungu hajanifikisha leo. Niko namuomba Mungu.
Amen. Amen.
Nataka nikiingia kanisani, mapepo machafu yaanze kunikimbia.
Amen.
Nilikuwa namwambia Mungu kwamba ni dharau mimi kuwa kwenye kanisa alafu na mapepo yamekaa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen. Wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Wakilia kwa sauti kuu. Na viwete wakapona.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Ikawa furaha kuu katika mji, mama yangu, ikawa furaha kuu katika mji. Haleluya. Kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko mahali hapa.
Oh yes.
Anataka kunitumia mimi na wewe tumdhihirishe kwa watu.
Oh yes. Chapia Bwana Yesu kwa vigelegele zaidi.
Umaskini utakapoisha, haleluya. Magonjwa yanapokimbia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Watu wakapokea pesa, haleluya.
Oh yes.
Wakala wanachokitaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda wanapotaka.
Jesus.
Wakaenda wakajemasha kama. Itakuwa furaha kuu. Itakuwa furaha kuu.
Oh yes.
Waliotegemea kukua wakiona unadunda barabarani, wanasema my God, tumetoa maksai nzima.
Jesus.
Huyu mtu sasa hivi sio anatembea, bado anatembea.
Kabisa. Power.
Ameenda wapi?
Oh yes.
Labda ameenda Sumbawanga, labda ameenda Nigeria, labda ameenda Kongo.
Jesus.
Wanasema ameenda Musoma basi. Yupo nabii. Haleluya! Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes.
Kuna ushuhuda hapa.
Kuna shuhuda. Mungu amefanya nini?
Dada huyu anasema toka juzi.
Kama kuna kitu Mungu amekufanyia ulivyo kanyaga mahali hapa, utujulishe. Kama reporters wapo wanatembea, reporters chukua mic. Kama kuna kitu Mungu amekutendea ukiwa mahali hapa sasa hivi, tujulishe ili Mungu aendelee kufanya zaidi na zaidi. Karibu.
Dada huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na mguu toka juzi jioni.
Tangu juzi jioni alikuwa anasumbuliwa na mguu.
Ndio, alikuwa anasema mpaka alikuwa anashindwa kutembea.
Ndio.
Lakini baada ya kumgusa anasema mguu wake sasa hivi anatembea na anasikia wepesi.
Wow, tembea tuone mama. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hivi ikawa furaha kuu katika mji ule. Tujulishe nini amefanya Mungu wakati huu.
Ushuhuda mwingine tena baba.
Ushuhuda mwingine nini amefanya?
Kaka huyu
Na wakati huu unaangalia balance yako, check your balance. Check your balance katika simu yako, kwenye account, check your balance. Anything can happen. Chochote chaweza kutokea wakati huu.
anasema alikuwa anasumbuliwa na kifua mara kwa mara.
Huyu alikuwa Ndio.
Kilikuwa kinabana. Kuna wakati kinaachia, kuna wakati kinabana tena.
Ndio.
Lakini baada ya kumgusa anasema amesikia wepesi sana kwenye kifua chake.
Anasikia wepesi sana katika kifua chake.
Ndiyo baba.
Mshangilieni Bwana. Kumbe nini kaka?
Aisee, nashindwa hata kuelezea kwa kweli, na amani ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Nilikuwa najisikia kifua kinabana, yaani nilikuwa nashindwa hata kufanya kazi. Kazi yangu ni kazi ngumu, lakini nilikuwa najitahidi ili kusudi watoto wangu waweze kupata chochote.
Ndio. Waanze kula. Ndio.
Lakini toka nimekanyaga kwenye madhabahu kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa. Tu kwa kweli sina cha kuongea. Labda tu niseme kwa Kiruga pamule abasibete bonsi kwa mwenge bane.
Amen. Bamure, bamure, bamure. Abasibe bikaya abasaba. Haleluya.
Kanisa ya Bwana.
Ulianza.
Kanisa la ponya la hwenya.
Amen. Na kwa wengine ulinena kwa lugha.
Asante.
Karibu sana. Okay.
Ushuhuda mwingine baba. Dada huyo amesumbuliwa na tumbo toka jana.
Tangu jana nilikuwa nasema.
Lakini alipofika mahali hapa na baada ya kumwombea mkono,
Kama Mungu amefanya jambo, nyosha mkono.
Utakuona ndio.
Baada ya kumwekea mkono sasa hivi yuko vizuri.
Yuko vizuri eh?
Toka jana tumbo lilikuwa linaniuma na kiuno, ulivyonigusa tu limeachia.
Amen.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Umekuja leo? Ah, welcome sana. Walikuwa wanakuambia utazaa. Na ikawa hivyo. Walimwengu wana uwezo eh? Lakini anapokuja Bwana wa mabwana, haleluya. Anaweza kutengua kauli ambazo zimesimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona mnafanana yule? Ni ndugu yako?
Dada yangu
Ah, dada yako. Ah.
nilifika madhabahu haya nikaja, nilikuwa na ujauzito una miezi 5 ukawa unanipotea.
Ulikuwa unaingia unapotea.
Ulipokuja siku zile ukanishika.
Na
Na Majuda alitamka kwamba hutazaa.
nani alikwambia utazaa? Somebody, mtu fulani.
Bibi alisema.
Bibi yake alisema, na bibi alisema na mamlaka. Haleluya.
Na kweli nilifika nikasema, Mungu sijui sitazaa. Na msimulia dada, mbona mimba yangu inanipotea? Naenda bafuni nakaa naanza kujichungulia, mbona sioni tumbo? Siku zile umenishika hapo, kuanzia siku zile naenda kliniki wananiambia mtoto tu amekaa vizuri. Siku ya mwisho nilikuwa msibani, mimba tena ikapotea. Afu uchungu ulikuwa kwa karibu kuniuma, unauma unapotea. Nilipokuja madhabahu hayo kanishika mpaka nimejifungua vizuri, lakini katika kujifungua nimekutana na kitu cha ajabu.
Vizuri.
Mara ya kwanza nilipima, akaniambia mbona njia zako zijafunguka. Mara ya pili nikaenda kupima, daktari anakuta nimeota mnofu sehemu za asili. Akaniambia umekuaje?
Ukatoka.
Nikamwambia mimi sijui, ananiambia nikukatepo. Oh, mimi nikaogopa. Nikamwambia hamna. Hasa Jumatatu nilipokuja kuonana na baba hapa, baba ndo nilipofika, jambo la kwanza ndo kuniambia.
Kwenye unabii.
Ulivyoniambia ukaniombea. Sasa hivi sioni kitu cha dalili yoyote.
Mtoto amepata na mnofu umepotea.
Na mkono pamoja na mguu.
Ndio.
Lakini baada ya kuja Jumapili alipotumia damu ya Yesu, mpaka sasa hivi anaweza kubeba kindoo cha maji.
Wewe.
Ndio.
Ule mkono unaweza kubeba kitu cha maji. Ule ulikuwa umevunjika.
Ndiyo Baba, ndiyo, nashukuru kabisa Mungu wangu katika madhabahu haya.
Haleluya. Amen.
Nimekuja hata sitembei, lakini sasa hivi nimejiweza, natembea, nafika, narudi.
Ikawa furaha kuu katika mji huu.
Imekuwa furaha kubwa.
Sasa kwenye mji wake sio wanafurahi, wanamfurahia Yesu. Wanamthibitisha huyu Mungu kwamba Mungu hakika yupo.
Ndiyo Baba, anaweza.
Haleluya. Watu wamemdharau sana Mungu. Tunataka watu wamthibitishe Mungu za Mungu.
Amen.